Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, hapa ni katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Nyerere, ambapo hapa kubwa zaidi tumefika kwa ajili ya kuwapokea mabingwa mara 30 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tumefika kuwapokea mabingwa wa kihistoria kama ambavyo wenyewe wanapenda kutambulika, na vibe ambalo unakuwa unalishuhudia hapa. Lote hili ni kwa sababu ya Dar es Salaam Young Africans. Wamesafiri kutoka mbali na Tanzania. Kuna kitabu ambacho kimewahi kuandikwa na Shafi Adam Shafi kinaitwa Mbali na Nyumbani, lakini mbali na nyumbani ya Dar es Salaam Young Africans ni mbali na nyumbani ya kufurahisha, kwa sababu imetoka Tanzania takribani masaa 5 endapo utatumia usafiri wa anga mpaka Afrika ya Kusini kwenda kuweka heshima ya taifa, kwenda kuweka heshima ya wananchi. Hii ni mara baada ya kubeba kombe la ubingwa ambao wameupata wakiwafunga Kaizer Chiefs kwa mabao 4-0 katika mchezo uliofanyika kule Afrika ya Kusini. Lakini heshima kubwa ambayo wameiweka, hawajaangushwa na mashabiki wao, hawajaangushwa na wananchi, wamejitokeza kwa wingi. Hivi sasa ikiwa ni majira ya saa 8 inaelekea saa 9 usiku, watu wameacha usingizi kwa mapenzi, kwa mahaba mazito walionayo kwa timu yao, walionayo kwa wachezaji wao. Na hii ndo kwanza
Mungu muumba mbingu na
wiki ya imezinduliwa rasmi,
nashukuru mimi kwa ajili ya kuja kuwapokea wetu mashujaa wetu.
lakini kupitia PMTV utakuwa unahabarishwa kila linaloendelea mpaka kufikia kilele cha siku ya wananchi. Tutakuwa nawe bega kwa bega, sako kwa bako, kuhakikisha
Hapa usiku huu
ina Young Africans, ambapo kubwa ni maandalizi ya mwisho kabisa ya kuelekea kuanza kwa msimu mpya kabisa wa mashindano mbalimbali wa mwaka 2024 2025.
tunakuchukua
Kipi ambacho kitajiri kwao na kipi ambacho
hapo mengi, alafu Mungu alipokuwa
ndege wa kimataifa
ndo anapewa. Unajua kila siku mwenye nacho ndio
kila ambacho kinaendelea hapa.
kombe. Tunamshukuru.